Karibu tena mtazamaji. Na sasa waziri mpya wa ulinzi Aden Duale ameahidi kushughulikia maslahi ya majeshi ya ulinzi ya Kenya na kuhimiza hazina kuu iongeze mgao wa pesa kwa wizara ya ulinzi. Duale alisema kuongezwa kwa pesa hizo kutawawezesha wanajeshi kulinda mipaka ya Kenya ipasavyo. Mbunge huyo wa zamani wa Garissa mjini alisema hayo katika jumba la ulinzi jijini Nairobi baada ya kuchukua wadhifa wake kutoka kwa mtangulizi wake Eugene Wamalwa.
Makao makuu ya jeshi la ulinzi ya Kenya yaliyo katika jumba la ulinzi jijini Nairobi. Aliyekuwa waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa na mrithi wake Aden Duale wakitia saini ripoti ya kubadilisha mamlaka.
We want to celebrate KDF as being not just the institution that leads in ensuring the territorial integrity of Kenya, but also the institution that is helping civilian authorities, especially this time of drought. As we speak, KDF is contributing greatly towards alleviating the drought situation facing particularly the northern part of Kenya.
Kwenye hotuba yake, Wamalwa alimpongeza Duale kwa kuteuliwa kuwa waziri, huku akielezea jinsi alivyohudumu katika wizara hiyo kwa zaidi ya mwaka mmoja uliopita.
Also in manufacturing, as you know, we have a shipyard. As Kenya, we are able to manufacture our own ships, and it's a great stride we have made in manufacturing and industrialization of our country.
Waziri mpya wa ulinzi akimshukuru mtangulizi wake akikariri mambo matano atakayoyapa kipaumbele. Miongoni mwao ni kuhakikisha jeshi la ulinzi la Kenya limetengewa pesa za kutosha na hazina kuu.
We pay special attention towards improving the welfare and the well-being of the KDF fraternity. And this is in terms of their condition of service, their housing, their medical schemes, and of course ask Parliament for more budgetary allocation and approval.
Hatimaye Duale alifahamishwa wafanyikazi katika jumba la ulinzi kabla ya kuandaliwa karamu ya chakula cha mchana iliyotumiwa pia kumwaga mtangulizi wake Eugene Wamalwa.
Support to the team.
Yusuf Far, Darubini.